Habari zenu. Leo nitakwenda kujibu komenti za watu ambazo wananiuliza kuhusu Poland. Kwa leo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ajira kuhusu Poland. Kwanza kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama subscribe hapo chini, comment, like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Watu wengi wameniuliza ajira kuhusu Poland. Kwa hiyo hapa nakwenda kujibu kwa niaba ya wengine kwamba Poland ni jumuiya ya Schengen Visa ambayo imejumuika nchi 28 ikiongozwa na Ujerumani na nchi zingine. Yaani ukiingia Poland lazima Ujerumani utaingia. Kuna pia nchi za Scandinavia pia zinajitegemea. Ukiingia Poland lazima utaingia Ujerumani, utaingia Norway, utaingia nchi nyingi. Nilishawahi kuzitaja kwenye video zilizopita. Kwa wale mtu yote anayetamani kuingia Ulaya, anayetamani kuingia Marekani, lazima uhangaike. Sio kwamba wewe ukae tu utaingia tu hivi hivi bila nani. Lazima upambane ndipo utaweza kuingia. Kwanza kabla ya kutamani kuingia Ulaya, kabla ya kutamani kuingia Marekani, lazima uwe na kitu kinaitwa passport. Hii passport ni njia mojawapo itakutambulisha wewe, itakufanya wewe uweze kuingia Ulaya na Marekani. Kuna mtu aliyewahi niambia nina pesa nataka kuingia Marekani hata sasa hivi, lakini passport sina. Nikamwambia huwezi kwenda nchi yoyote bila passport, lazima uwe na passport kwa sababu passport inakutambulisha wewe kuingia nchi yoyote ile. Na passport yako isiwe imeisha muda, hata kama imebaki mwezi mmoja kuisha muda, hautapokelewa. Passport yako lazima iwe mpya, iwe nzuri, haijaisha muda, hata kama ni at least hata mwaka mmoja. Hiyo utaruhusiwa kugongewa visa, lakini passport yako kama imeisha hauruhusiwi kusafiri. Kwa hiyo kama unatamani kusafiri kwenda nchi yoyote Ulaya na Marekani, hakikisha una passport yako. Hiyo itakufanya wewe uweze kuingia nchi yoyote ile. Kwa hiyo ajira zinazopatikana Poland, ajira ni nyingi. Ulaya ni Ulaya tu, hakuna nchi ambayo haina ajira. Iwe Marekani, iwe sijui nchi gani, iwe Canada, iwe Sweden, iwe Uholanzi, iwe nchi gani, lakini Ulaya ni Ulaya, Marekani ni Marekani. Ulaya ni Ulaya, haiwezi kufanana na Afrika siku zote. Ukitoboa kuingia Ulaya umetoboa maisha. Hata watu wanaosemaga Ulaya maisha magumu, lakini hawezi kufikia Afrika. Ulaya ukijituma, pesa yao iko juu, unaweza ukajenga nchini kwako. Sawa, kuna watu wanajenga kwa pesa zao, lakini ukifika Ulaya ukitafuta kazi, ukifanikiwa, ukitoboa, unaweza ukaendelea kimaisha vizuri zaidi. Kwa ajira ziko nyingi Poland, kwa hao nakwenda kuwajibu sasa. Poland ajira ziko nyingi. Kuna kazi za viwandani, kuna kazi za upishi, kuna kazi za kulea wazee, kuna kazi za kulea watoto. Kwa wale nilishaelezea video nyingi, kwa wale wanaotamani kazi za kulea wazee na kulea watoto, waingie kwenye website, ziko nyingi. Apply kazi utapata. Kazi ziko nyingi sana. Kuna wale madereva, kuna wale wanaotaka kazi za useremala zipo. Tena hizi kazi ndo zinapatikana kwa wingi kutokana na watu wa kule hawapendi kujishughulisha na kazi zao. Yaani asilimia kubwa Ulaya wazee wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo unakuta wazee wakishazeeka wanapelekwa kwenye vituo vya kulelewa wazee, tofauti na sisi. Mzee akizeeka unaishi naye mwenyewe. Lakini Ulaya mtu akishazeeka akiwa mwanaume au mwanamke, akishakuwa mzee, kuna vituo vyao maalum ambavyo vinawasaidia wao kuishi kule, na wanatafuta watu kutoka Afrika kwenda kulelewa huko. Kwa wewe kama unatafuta ajira Uholanzi, kama unatafuta ajira Poland, ajira ziko nyingi. Kwa wewe ambaye ulicomment kwenye comment hapo chini, vipi kuhusu Poland, ajira zipo? Ajira zipo nyingi tu. Kwa hiyo kama unatamani kuingia Poland, ingia kwenye website, ziko nyingi. Nitakwenda kuwaletea website gani ambayo itakufanya wewe uapply kazi kuingia Poland. Na ukifanikiwa kuingia Poland, utafanikiwa kuingia nchi zote ambazo ni Schengen visa. Utatembea nchi 28 bila kuhangaika. Yaani wewe utakuwa unaenda tu kwenye mpaka na pasipoti yako na ugongewa unaingia.
Yaani hutahangaika hata kuhojiwa maswali. Ili mradi kama unatamani kwenda uwe na pesa ya kutosha. Kama utapewa barua mwaliko, kwa wale wanaingia kwa mwaliko, ukiwa na ndugu kule, kama una ndugu Poland, unaweza ukamuomba akakualika, na awe na vigezo. Awe ameshapata uraia wa huko, pia awe na nini, mshahara wake huo wa kutosha, awe anajimudu kukuhudumia wewe kwa muda wote utakaokaa pale. Kama ni mwezi, kama ni wiki mbili, atatuma mshahara wake ni kiasi gani anapokea, utaweza kupokelewa wewe kama unaingia kule. Njia nyingi zipo za kuingia Ulaya. Unaweza ukaingia kwa njia ya uchumba, kuna dating site hapo nishazielezea. Unaweza ukaingia kwa njia ya urafiki kama kualikwa. Unaweza kukaenda kutembea mwenyewe, mfuko kama unaruhusu, unaweza ukatembea ukarudi. Na pia kazi za Ulaya kama za mashambani hivi, kunakuwa na msimu. Sasa hivi Ulaya msimu wa baridi. Kwa hiyo kama unataka kwenda, unatamani kazi za mashambani, kuna msimu. Kazi unatamani za kulea wazee na watoto zipo, ni nyingi tu. Kwa hiyo unaweza ukaomba, uka apply hapo, ukatafuta hata kama unataka kazi ya upishi kama nilivyoelezea, ukatafuta kazi za nini, unapata. Kazi zipo nyingi. Ni wewe juhudi zako na nguvu zako. Na ukitamani kuingia Ulaya usikate tamaa. Apply kazi ipasavyo, yani apply kazi hata 100. Kama una uwezo wa kuapply mwenyewe, apply kwa siku hata kazi 20, kesho tena apply hata 20, hawezi kukuacha. Lazima hata sehemu moja tu utaitwa, utaandaliwa kila kitu, mradi uwe na passport pembeni. Kwa hiyo kama unatamani kuingia Ulaya kwa njia nyingi zipo. Kwa wale wanaotafuta labda umri chini ya miaka kuanzia 18 mpaka 26, wale wanaotaka za ndani, kuna hii website inaitwa nini, kuna hao wanaosafirisha. Nilishaelezea video zilizopita kule. Au pair. Una apply au pair pale, wale wanachukua umri kuanzia miaka 18 mpaka 26. Hawa ni kazi za ndani, wale wanaotamani kazi za ndani. Iwe mwanaume iwe mwanamke, uta apply pale au pair, utaitwa, utahojiwa maswali pale. Uzuri wa hii au pair ni nzuri, na familia pia inakuwepo pale, na kiwango cha mshahara kinakuwepo, na idadi ya watoto ipo. Kwa hiyo kama wewe utaangalia familia ina mke na mume, kuna mshahara wake. Familia na watoto watano, kuna mshahara wake. Familia na watoto 10, kuna mshahara wake. Familia ina mtoto mmoja, kuna kiwango chake cha mshahara. Na pia wanaangalia umri kama nilivyoelezea, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 26. Kwa hiyo kama wewe unatamani kuingia Poland, ajira zipo nyingi. Kuna kazi za ndani, kuna kazi za kulea wazee, kuna kazi za kulea watoto, kuna kazi za mashambani, kuna kazi za viwandani, kuna kazi za upishi mahotelini, kuna kazi za usafi. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe uapply kazi gani. Najua mmenisikiliza kwa nyie mlioandika comment hapo na kuomba niwaelezee. Kwa hapa nimeshawaelezea. Wewe ambaye uliniuliza hili swali, najua nimekujibu pia kwa niaba ya wengine. Usisahau kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele. Asante kwa kunisikiliza.